Hi guys, I hope you're having an amazing weekend. Today I'm here at the Oodles Gardens. It's in Syokimau, my first time here. It's a very beautiful spot, a hidden gem right here. And today I'm so glad to be meeting an amazing lady, the force behind one of our greatest artists, young artists that we have in this country. He has done collabos with so many artists, including Wiz Khalifa. He has done it with Watendawili. He has done it with Sauti Sol. And I'm talking about none other than Mario TJ, aka Trio Mio. And I will be meeting his mom here. His mom's name is Irma Sakwa Sophia. She will confirm that. So I'm very excited to be meeting this amazing lady who's the force behind her son's success. He's one of the greatest artists we have, an artist that is loved by both the young and the old. So join me on the Netwalking TV today as I meet Irma. Mama Star. Mama Star. I'm good. How are you?
I'm well, and you?
Oh, it's good to see you.
You too.
Gosh, you're so young.
Really?
Yeah.
You're making me blush.
Oh, you look amazing.
Thank you so much.
It's so good to meet you, Manze.
You too.
You know, I've worked with Trio Mio. We did Naivas. Ile shoot ya Naivas ambayo tulifanya for the Christmas.
For the Christmas, yeah.
And we did an all night. So we spent so much time together, and it was so amazing because first of all, he was so happy to meet me.
Oh, yeah.
Then I was even happier to meet him.
Okay.
And my son really loves Trio Mio. So we did a video with him, and he did a video for my son.
Wow.
And my son was just like, oh, mama. So it was an amazing, amazing evening. You have an amazing son.
Thank you.
Yeah. So karibu sana kwa Netwalking.
Asante sana.
Tunataka kutembea hapa, tupige story, twende round hivi, tujue. Hamtaki tutembee hivi kwa nyasi hivi, twende hivi. Eh? O, tuzunguke huko kwa lami. Aki vile nilikuwa nataka kutoa mpaka viatu. So tell me, unaendeleaje?
Mimi naendelea salama.
Ehe.
Tunachapa chapa kazi.
Ehe.
We've been quiet for a while, but now we are back.
Okay. Okay.
So it's projects back to back.
Oh, projects back to back. How is it managing a star? You know, stars and celebrities have egos. Like, you really know, you have to know how to manage these stars' ego. Does he still recognize that, hata kama mi nafanya job na madhe, lakini huyu ni mama yangu, kuna boundaries mahali siwezi kuvuka?
Well, being the African mother I am, my word is law.
Yeah. Uh-huh.
But saizi vile umesema ego, to me I don't think he has ego.
Mm-hmm.
Ni he just loves what he does.
Okay.
Anapenda yenye anafanya na kujituma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuwork naye, I've had my issues with him, but it's easy because one, I'm the mother.
Mm-hmm. Yeah.
So I know how to handle my son.
Mm-hmm.
Akienda juu ama mi nikienda juu, yeye anateremka.
Yeah.
Yeye akienda juu pia inabidi sasa mimi niteremke.
Uteremke.
Yes, I had to learn how to kushuka chini because now he's my boss.
Yeah, true. How did it come that mpaka sasa wewe ndio ukawa una manage?
Well, at first I wasn't managing him, but ilifika point ikabidi sasa I have to manage him because the person who was managing him hatukuwa tunapelekana vizuri.
Okay. Mm-hmm.
And then I think yeye alikuwa anadhania maybe it was just for a season because of the corona season.
Ah. Yeah.
When it got to 2021 akaona, ah, msanii anarudi shule.
Yeah. Yeah.
So vile msanii anarudi shule akaona ni kama that's the end because he was going back to form 2.
Oh. Yeah.
Akaona, "Ah, kabla amalize shule." I think it was just a season ya corona na things are back to normal, not knowing that huyu mtoto alikuwa ameamua.
Yes. Yeah.
So it didn't work out. Kabidi saa somebody had to take charge.
But Irma, hebu nikuulize, manake Just the thought of your child wanting to be a msanii na mpaka bado yuko shule, how did you accept that? Ulikubaliaje sana sana kwa mama Mwafrika ati mtoto wako bado yuko shule na unataka ati anataka kuingia kwa mambo ya mziki? How was that for you wakati alipokuja akakwambia, "Mama, mi nataka kufanya mziki, nataka kuingia studio"?
Well, at first, I wasn't really into him doing the music and the rap thing because I thought maybe it's a season. Ni corona, watoi instead ya kutoka toka kufanya whatever watoi walikuwa wanafanya.
Waki busy.
I saw the passion in him because it wasn't just for a season.
Oh yeah.
And he promised me. I didn't want to like let him down. So I gave him the benefit of doubt. And true to his word, I couldn't disappoint. Because I remember nilimuuliza, "Do you really want to do this thing?" Aka, "Mom, this is me. Hii ni kitu yangu nataka kufanya. Na hii si ati nikimaliza shule ati oh sijui hii nikimaliza, this is my line." So I gave him the benefit of doubt.
Doubt, yeah.
Na pia nikaona wacha nimwaminie na kitu moja. Nikamwaminia na hiyo.
Okay. I remember when he did Form 4 and everyone was all over asking, "Ehe, tunataka kujua Trio Mio amepata marks ngapi? Tunataka kujua." Mi nilikuwa mmoja wao, of course. "Ehe, huyu kijana amepata marks ngapi ama alikuwa tu kwa mziki peke yake?" How did that make you feel as a mother, even watu tu wakisema whatever they were saying about him, especially at that time, wakiuliza, "Eh, amepata nini?" Hasemi kwa sababu alianguka. How did that feel for you?
At first, when the results zilitoka, I was very scared because now he's in the limelight na kila mtu kwa yani nchi mzima ilikuwa inataka kujua Trio amepata nini.
Inangoja Ngapi?
So we sat as a team, tukasema, how are we going to handle this? Kama amepita, kama ameanguka, how are we going to handle it? Tulikaa chini tukasema ikam vile itakam. And what is the bigger picture here? What has he created for himself? Ni nini hasa amecreate? Na kama hajafanya vizuri, let him be an inspiration to watoto wenye hawajafanya vizuri, na kama amefanya vizuri, wacha ipatie watoto wengine yani wajue they can actually do this while they're still in nini.
And still do well.
So we agreed hatutaambia mtu yenye amenini because it really does not concern them.
Of course.
Your concern yenye iko, they knew him through his music and we're going to maintain it at that.
Yeah. Did you ever get maybe disciplinary issues akiwa shule, ukiambiwa, "Hey, huyu sasa hata amefura kichwa," because now he's a star? You can imagine if he's a star outside, you can imagine within his school alikuwa star kiasi kipi. Did it ever get to his head ya kwamba hata hatasikiza walimu because he had already started earning out of the shows or whatever he was doing? Did it ever get to his head ile ya sasa huyu amekuwa na kakiburi nini nini, ukaitwa shule or?
No. The strangest thing is that sikuitwa because of disciplinary issues. Instead, my son wanted to keep a low profile. Hata there's a time we were talking to one of our sponsors mwenye alikuwa anasema we remove him from boarding tumpeleke now homeschooling. So that's when the talk of homeschooling ilianza. So they even looked for a place, but my son was adamant. Anataka kumaliza na mabeshte wake na usema machajini wake. Nikamwambia, "Okay, fine, can we look for another school, a better school? Because now you can actually afford to take yourself to a better school."
To a good school, yeah.
No. Mali alianza ndo nataka kumalizia.
Ndo nataka kumalizia.
I never really had a problem. In fact, hata he was like the pride of the school. Akienda, so hata hakuwa na miss any funky. Akienda tu, "Oh, we are here with Trio," anatoka kwa hii shule.
Trio Mio.
And then I liked the school because they supported his privacy. So hata ukiangalia hata principal hajatokezea kusema Trio was here. It's only the neighboring schools walikuwa wanajua Trio ako kwa hii shule. And then his classmates, it's like walikuwa fan base yake na pia wampatia motisha.
Motisha.
So he was not even a school prefect. Hakuwa anapata any preferential nini Treatment, no.
Treatment.
Alikuwa student. Hata there's a time he didn't do nini, vile walifunga shule akarudi na akakuja late, hakuwa amefanya homework. Do you know they were sent back to school?
He was among the people wenye Alisendwa back ni nyumbani amalize nini yake, homework yake, na arudi na mzazi na akafanya punishment.
He was sent back home. Homework. So ulikuwa unafanyaje tuseme wakati maybe kuna there's an event and they want him and he's in school, ulikuwa unaweza kumtoa shule ama ulikuwa unaambia watu wa events hapana, he can only do events during the holidays?
Up it was very tricky, but tukakaa tukasikizana na principal, 'cause it being a boys school na ilikuwa inafika time weekends, I think the boys wao wachilianga wanazunguka nini kwa nini, kwa center hivi.
Ah, yes. Center hivi. Nilikuwa napenda hiyo sana.
So nikawambia sasa, like weekends our boys mnawarelease, sasa zile mnawarelease kwenda kuzunguka kwa center, can I be taking my son akuja apige show and then Sunday evening amerudi shule?
Amerudi shule. Ah,
Kanaambia they don't want to set a precedence, but we have to agree once in a month. Yeah. So at least in a term alikuwa na three weekends anatoka.
Okay. Tell me about your family. Trio Mio ni mtoto wangapi? How many kids do you have?
Okay, I'm a mother of four. Two girls and two boys. Wasichana ndo wametangulia and then the boys wakafuatilia. Trio is my last born, my kitinda. That's my baby.
Ah, he's your kitinda. Oh.
Yeah.
And kwa hao wengine, is there anyone who's ever been interested maybe in music, in entertainment?
Oh yes. My family, I'd say sisi wote ni wasanii.
Kweli?
But mimi si ati ni msanii msanii.
Msanii, eh.
Me, I love singing. I'm in choir. I'm in the church choir. I started singing at a very tender age. And then Trio's father, now that it's out there, ni musician.
Oh, really?
Yeah. He was a musician.
Oh, okay.
And my firstborn, hata ukiangalia my daughter, Tunu, alikuwa ameingia pia kwa mziki. Hata ukiangalia there's a collabo he did with the brother Trio, nimekapitia, it's on YouTube. That's the elder sister.
That's the sister.
Yes.
Oh, interesting. Now that you say it, sasa naangalia nasema, by the way kuna kufanana fulani wako nayo.
And then, Yes.
Oh, that's the elder sister.
That's the elder sister.
Eh.
And then my second born, yeah, she's not really a singer, but she's a very good dancer.
Oh.
She used to do choreography. She used to dance in the church. Actually, she started dancing in the church, and then how she loves dancing. I think it's just in her.
It's just in her.
Yeah, and then my third born, Big Ting. He's called Big Ting Epi. He was Trio's stylist, but pia anasaidiana na stylist wa Trio. So him is more into the design and PR. Yeye ndio he's like, he does the netwalking for us. Yeye ndo anajuana na Big yupi huyu hivi, na connect up, mom, talk to this guy, talk to so pia yako kwa nini, but pia ni msanii, he raps. He does what we call shrap. Yeah.
Shrap ni gani, guys?
Watatuambia.
Okay guys, bado tuko hapa Oodles Gardens. Ni vile tumeingia tukakati kidogo, so now we are seated. But this is like the VIP area. Maybe when you just want, you have a private function, you want to just sit privately with friends, they will serve you here. They'll take care of you at this place. So we were talking and you were talking about Brother Trio mwenye anafanya trap, which is the music like you said Boutross is the one who started that kind of rap. So, but he's also stylist wa Trio. Oh, okay.
Yes, he is. Initially, the tulianza, he was the official stylist of Trio. But now we do have a different stylist, but wanasaidiana. So he also does music, but he took a, I mean, a back nini step so that Trio aweze kupanda, 'cause ye mwenyewe hata ndo aliniambia, "Mom, Trio, I think Trio, if you put nini a push on him, he stands a better chance nini ya ku nini kuvuma kuniliko.
Yeah. Okay.
But they work hand in hand with the brother.
Yeah.
And then yeah, huyo ni msanii pia, alafu Trio now.
I think now I get why, because Trio hata na hiyo miaka yake, it's you'd think that utampata kwa scandals ama utampata kwa vitu kama hiyo, but he's never been in any of those crazy things. And now I understand why. I think it's the family support that he has from his mom to all his siblings just being involved in helping him grow. I think that's a really beautiful thing. Yeah.
Because I love another thing, my son, he's a different person akikuwa stage. Akikuwa kwa nini, kama ako kwa nyumba, ni the kind of kid mwenye anajifungianga kwa room, acheze video games zake, ako kwa simu yake.
Yeah. Ma PS nini.
And then kama nini hajapata inspiration, amelala.
Yeah.
Most of the time he sleeps a lot. So it's hard umpate ati ako kwa hii club. Akienda club maybe ameenda invite, appearance, but si mtoi ati utasema ati anapenda kwenda enda out.
Yeah. Kupenda ati sherehe. Do you go to all his shows? Are you there? Are you present at his shows?
Initially nilikuwa bumper to bumper naye, lakini right now vile amekuwa, I also want to, I'll go there, I'll make sure everything ina run vizuri, apige show, akimaliza mi najikata. At times I don't go because with Trio's brother being there, najua he's in safe hands.
Ah. Yeah. So like sometimes vile mi onanga wasanii, una msanii maybe ako pale kwa stage, then maybe ameita dem, amekuja pale kwa stage, dem anatingisha, ha, ha, anamtingisha. Has that ever happened mpaka ukasema, "Woi woi woi, huyo ni mtoto wangu anatingishiwa hivyo"?
As I said, mimi natoka kwa familia ya wasanii. Baba Trio alikuwa musician, so si kitu surprising. Ako job. Shida ni afuate. Hiyo ndo shida.
Afuate.
But akikuwa job, 'cause he's actually there for the fans. He's supposed to like antakana achangamshe, yeah.
Achangamshe wale mafans. Yeah.
But kuna ile you set decent boundaries. Si ati ukikuja kudance hivi unasukuma. No, this is your fan. Alafu in most cases you'll find that maybe huyu fan amekunywa, hajakunywa maziwa, so zake zimemwonyesha.
Yeah, true.
So it's up to you, huyu ni fan wako.
Yeah.
'Cause bila huyu fan, 'cause ni huyu fan amelipa hiyo ticket, amekuja kukusupport.
Kweli.
So pia mchangamkie. Wewe chapa kazi, piga show.
Kabisa, kabisa.
Ukienda home umeenda home. Yeah. So si ati na feeling no, no, no. But kuna zingine zenye ziko, nikiona iko too much unaambia security, hebu toa yule.
Yeah, because sometimes mashabiki they go a bit overboard.
Kuna ingine inakuwa too much.
I mean, I've seen it with a lot of artists mpaka inabidi wale security wanakuja kumtoa.
Unamtoa sasa.
So, and when he does his videos, because I've been watching his videos, and I was watching one of these videos where like he's smoking. Does it bother you? You're like, "Damn, manze," ama you're like, "It's a video he's doing, si tabia yake ya kawaida."
Okay, nitasema hivi. The first time, unajua, for each parent, if you're a non-smoker, you didn't want your son to smoke.
Yeah.
And then he maybe alikuwa na smoke amejificha, but saizi unakuja tu kukubali ana smoke. And then inaenda pamoja na script. So script ikitaka hivyo, you'll find the people who don't smoke wanapatiwanga vape, ama those who don't nini smoke at all at all, akiambiwa hata na director chukua ni utamwona utaona hata wengine amekaa na smoke ni but si ati ana smoke. So inategemea na the script.
Kweli.
So I try as much as I can not to interfere with the creative work here, the team I work with, because there's a reason why I'm shika smoke.
True.
So I respect their creative space. So ile kitu yenye mimi humwambia tu, if you're smoking, do it with moderation, and kama inaweza hata stop.
Yeah.
But I want people to know that Trio is an individual. He's his own person right now.
Person.
When alikuwa under 18, Mi ndo nilikuwa wa kusema, but right now he's a young adult. Na Yes, kuna vitu unacha mtoto a experiment, alafu unajua there's this saying unasema, "Let him experiment," 'cause kama hatafanya mbele ya macho yako, sama wataifanya atafanya nyuma.
20 headed to 21. Kweli.
But what I believe is I know what I've instilled in him, so it's up to him to kufuata whatever I've taught him. Na sasa hiyo ingine ni maisha yake.
Eh, kweli.
Yeah, ni maisha. I can't force him.
True.
Ni whatever the foundation that nime Yes.
You have set in him. So as his manager, like he's done very amazing collabos. Amefanya mpaka na Wiz Khalifa. He has worked with Sauti Sol, he has worked with Watendawili, he has worked with Masauti. How do you get those collabos? Is it, I just want to understand the managerial part of like music. Inakwanga ni yule msanii ndio ana approach Trio Mio ama Trio Mio ndio anambia, "Hey, ni aje, let's do a collabo"?
Okay, nitaongelelea juu ya my brand. So you'll find that wakisha, I mean, ni Trio maybe will come up if it's his project, ataeka verse, alafu utakuja sema, "Mam, hii wimbo nafikiria itakuwa poa sana tukiweka Masauti, ama itakuwa poa sana tukiweka msanii fulani," 'cause there's something yenye ye mwenyewe anataka kuifeel. So akishaniambia hivyo, mimi sasa natoka ninaenda ku approach the nini, management ya huyo artist.
Ah, the artist.
Akikubali, wanafanya, 'cause you'll find that there are some collabos that don't really work. You'll find that maybe Trio ameandika wimbo, ametumia msanii fulani na msanii hajafeel. It's all about the vibe. So you'll find that most artists wasema, "Huyu alinyima collabo." Maybe hajakunyima collabo, umepatia na song na huyo msanii mwingine
Hajaifeel.
Hakuifeel. Na wewe kama msanii, don't feel bad. It means go back, tafuta msanii mwingine mwenye unaona anaweza kukuwekea verse. Na ikishindika, do it yourself ama uishelve kwanza. Like us, we have so many songs tumeshelve because one, you'll find that maybe msanii ako vibe na hiyo wimbo ama alivibe nayo but hana hiyo time, because kila msanii, I want to believe kila mtu ako na schedule yake.
Kweli.
You'll find maybe Masauti or Savara, tumeona huyo ndo anaweza kutuwekea verse, but maybe schedule yake it does not align with ours.
Lao.
So normally ni ana nini, ana compose, anaona ni nani anaweza kuitoa vizuri.
Anaweza kuitoa vizuri. How do you guys prepare for a show? Tuseme mko na show, you're supposed to go on stage. Like, give me how the day begins. Like, how do you guys prepare for a show?
Okay, at first tulikuwa tunaitwa tu, poof, you just go, wenda you go.
Nyinyi hao.
But now that the brand at least imeanza kustabilize, what we normally do, we get the playlist, we go through the playlist, and then as a team tunakaanga, tunaangalia, yes, we has quite a catalog yenye mziki anaweza kucheza.
Ndio.
Tunaangalia one, the show ina ni which crowd, kama ni watoi wa shule, kama ni kwa club, so we have to choose the songs zenye kama ni za club, we need to, yenye kwa club unajua ni ya Yes.
Those club bangers.
And then kama ni ya watoto, unaangalia ile yenye mwalimu hata unaimba mwalimu anaanza kujikuna.
Isikuwe ile tit, tit.
ama parents, Yenye hata maybe parents ama teachers wako hapo wanafeel, so you choose yenye watoi wanaweza ku sing along. And then tukishachagua hivyo, you get to the dancers, because normally Trio has like three or two dancers on stage. So they need to do like a rehearsal, wajue nikifanya hivi, nikifanya hivi, tunafanya hivi hivyo, and then you get ready for the nini, for the show. Mwangalie dancers, Today I'm going, kama atavaa combat, nyi mtavaa nini? So 'cause msanii lazima contrast na the dancers.
Na the dancers.
So we get ready, we look at his wardrobe, we look at his whatever, the playlist, and then just his vocals. 'Cause hakuna kitu mbaya kama you go lip sync and yeah.
King. I don't like it as well.
Yani unaimba ama you're singing unaonyesha sauti yenye inasikika hapa ni tofauti.
Ni tofauti na ile yenye tunaona.
Yeah, so what we've done as Trio's brand, you'll find, yes, it's a playback, but kwa nini ya Trio, what we do ni the instrumentals. So he sings. So kama sound ni mbaya, hautaweza kumsikia 'cause it's just the instrumentals na what I think they called ad libs, hizo ad libs hizo zenye maybe watu wanarudia ndio ziko recorded kwa hiyo playback yake. Yes. So hiyo ndio tunaangalia he does, anajua, and then with the nini, with his dancers wanajua hii ikifanya hivi, hii inafanywa hivi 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 hivi, so that when the day inakuja, it's just a matter of tunajipanga, kama we having breakfast, kama ni kutoka asubuhi tukianza safari hivyo hivyo, we pray and then ana set out.
Yeah. Okay. And how do you negotiate? Like, so you're the one who negotiates like how much he will be paid for a show.
Initially I used to do that because vile brand ilikuwa ndogo, it was small.
Yeah.
But right now, what most people don't know, as much as I'm the face of Trio's management, I work with a team. I have a team, an agency that deals with endorsements and gigs.
Okay.
So ukitaka kuchukua Trio for a nini, as much as it's easier to reach me, you will negotiate with my team because there's somebody who does that.
Okay. Yeah.
Mtu amesomea hapo professionally, mwenye anaweza ku negotiate even better than myself. So I have a team that does that. Na when it comes to styling, I have, as I said, kuna stylist. Hiyo ni yake. I don't even get nini hapo ati kusema tu unataka Trio. Ah, ah. Trio anakaa hapo na stylist yake, ana get inspiration ni what image do you want to portray huko.
To portray.
So most people wenye wanasemanga, "Oh, Mama Trio ndo aname," I don't make the decisions myself.
Yeah.
I have a team. Tunakaa, kila mtu anafanya kazi yake.
Okay.
Like we have a creative director. When it gets to releases a Trio, both audio na videos, mi naambiwa, "Mam, hii inareleasiwa this date.
Yes.
Kuna hii mziki tuko, hii ndio tuko nayo, hizi ndio mziki tuko nazo, these are our projects for 2025."
Yeah.
So hao watakuja naambia tuna release hii, but before we release tunasikiza hii itoke saizi ama hii itoke saizi, hii hivyo hivyo. So mine, I oversee everything.
Okay.
So nikikaa hapo, Mama Trio ndo manager, yes, I'm there, but I have a team. Like for now, for the endorsements and the gigs, I work with the S nini Africentric, with akina Marik, Jules, and Simon, Kevin.
Behind it all.
So those, ukikuja TO, you want to book Trio, you want a gig, I mean, for the endorsements, they handle that.
Okay.
Yes.
But have you ever had a moment where like amepiga job, amefanya job fiti, alafu tu huyu client tu amekwama na doo zake? I mean, it happens all over in entertainment.
Oh yes, severally.
All of us have experienced that. How do you deal with it and how does it make you feel, like ukikuja kujua mtoi wako, he put in the work and he gave his all, na huyu client tu amekwama tu na doo?
It has happened severally, and the most, ile yenye, the saddest, the latest and saddest event was this year. It was hapo nini, it was this Pan-Africanism nini gala. Very prominent people were featured, and we came. There was this guy from Cameroon, was the event organizer.
Okay. Yeah.
You know, when you expect an international thing like that, una expect ikuwe kitu ya maana.
Kweli.
So he came, aka kwanza, at first nikaona hii kuto, nini, deposit, unajua when you're booking somebody, hii deposit inatolewa bit by bit by bit by bit.
Kuna ile deposit.
And then keep in mind, it is something that Hata hakufika rate card ya Trio. It's something that we negotiated na tuka renegotiate mpaka when you're going there you don't even feel utamu wa nini ya pesa.
Yeah, kweli.
But tukasema anyway, it's something that it's worth the brand being associated with.
With.
Tukaenda tukachapa, ilikuwa hapo Catholic University. So tukachapa show and then kawaida si deposit imetoka, and then before msanii apande stage tumalizane, 'cause hii yenye mnaanza nini, it's usually tricky.
Mmeanza kuvurutana hapo, yeah.
Akasema, "No ma'am, blah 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 blah." Nikasema, "Okay, fine." And then the guy, after hata before Trio atoke stage, he was nowhere to be seen.
Oh no.
And then he went Offline kabisa.
Offline.
As much as I had his word that he's going to do it, he did not. So nikafanya juu chini, I got his contacts, nikamtumia message. He never responded. So nikasema okay, utafanya nini?
It is what it is.
But the strange thing, nasikia wenye artist wenye walikuwa kwa hiyo nini wanasema walimaliziwa.
So except him.
Except Trio na kumaliziwa.
Yeah. Wow. Crazy.
Na mi nikasema
Wacha hivyo. Hiyo saa zingine unachanga Mungu anakupigania.
I felt, sita kudanganya, I felt really bad.
I can imagine.
And then When he reached out akasema ati, "Oh mom, ati I felt why I did not pay, it's 'cause I went to his boss." Nikamwambia mimi sikukushtaki because you went silent. And one, you're not a Kenyan. So nitakupata
Sijui hata nikikuta nitakupata wapi.
Takupata wapi? Because it wasn't really your college. You just booked the venue. So I couldn't go through the whatever the university. No. You booked, the way you come book a venue, you do your gig. And then, so ni bahati tu somebody mwenye anamjua akanipatia. So hapo he felt bad ati nimemharibia kazi.
Na hakuwahi kulipa?
No.
Shame. Shame on you, Cameroon man. I know Cameroon men are very good men, except you. So now, Trio actually pays you.
Yeah. I'm on a salary.
That's so interesting.
I'm on a salary.
Mimi naona kama mtoi wangu anaweza kwama na pesa yangu.
I'm on a salary.
Yeah. Okay.
So what most people don't know ni like I've interacted with so many upcoming artists. Wanadhania ukikuwa manager ati wewe ndio unatafutia msanii gigs, unamtafutia nini, unamlipia nyumba, ati dressing, kukula. No. It's not like at a 360, like the way a record label does. When you look for a manager, wewe kama msanii, wewe ndo unamlipa. It's not the other way. To me it's easier 'cause huu ni mtoto wangu. So whatever I'll naturally do for my son, ukinichukua nikuwe manager wako, I won't just do it. Mi nangoja wewe ndio unilipe. What I'll do is I'll make sure you get gigs because I have the contacts, I have the network. I'll make sure nimekueka mali. You'll get the interviews, you'll get the shows, you'll get his nini. But ikifika time ya I will negotiate for you some things. Wewe ndo unanilipa. But most artists think ni manager analipa.
Analipa msanii.
Ni msanii. So mimi nikisema my son is my boss, ni ukweli, 'cause I will go negotiate, I'll use my networks, ni make sure amepata the interviews yenye anataka, ni make sure nini the brand nimeiplace vile iko, nimemfanyia kila kitu. Sasa tunapata hizo gigs, sina percentage yangu.
Kweli.
Msanii anakula percentage yake, mimi. So wewe kama msanii, kazi yako ni kutoa mziki, consistency, toa mziki, toa mziki, so that it's easier for me nikienda kukutafutia gig, utakuwa na gig unilipe, 'cause kama hautoi mziki unangojea tu mimi nikuletee.
Kweli.
It's like I'm a salesperson, you're the product. So fine, I have the product.
Lazima niende kuiuza. So nikiuza, mwenye kampuni si ni nini, mwenye product, yeye ndo ana get the bigger chunk.
Chunk.
Salesperson ako na percentage yake. So mi am a salesperson for Trio. Ameniandika.
Kwa hivyo yeye ndiye anakulipa.
By the way, Mimi saizi mi niko kwa, I'll say I'm on a salary 'cause at least nitasema nikaa maybe we established. So siko ati nategemea hiyo commissions, afu tumesikizana pesa ikikuja monthly niko na hii allowance yangu.
Na sasa, like, do you encourage him to invest? Now, what is it that maybe you guys mnamsaidia ku invest in? Because this is something that would probably also encourage other artists out there, that it is never too early to invest, because msanii ataona, "I am just 20, so I'm still young, I will invest later." Do you talk about investing, ya kwamba hii percentage tunaweka kando, tutafanya hivi na hivi nayo, and what are some of the few things that you guys have helped him maybe to invest in?
Okay, normally I tell my son, hii pesa ya usanii, and that's where most people go wrong. Hii pesa ya usanii ni inakuja kwa haraka na mingi, na the frequency inakuja pia inaweza kuchanganya. If you're not grounded, itakuchanganya. Itakuchanganya kivipi? You'll find that hii weekend unaenda unasosi 150 hapo, 250 hapo, 350, saa zingine 80, 90, nategemea ni gig aina gani. Ukienda appearance, so hapo, ukienda hapo nini nini. You can imagine hii ni salary yenye mtu anafanya for 30 days. Anaamka asubuhi ngware, 8 to 5 job, but we unaenda unachapa like 30 minutes, uko na 150 yako ama 200K yako kwa mfuko.
Kweli.
Na ukienda hapo ni, if you're not nini disciplined, utapiga sherehe 'cause unajua, ah, si six Hii nitapata hii.
Hii iko weekend bado.
So unapata in a month you have like 600 Gs, 600 Gs, na umework maybe for how many hours?
Yeah, true.
Alafu utafind ni sherehe, sherehe, sherehe. So mimi naambia mtoi ni salary, pesa inakuja, yes, we have to have an account yenye ni salary, allowance yako per month, kama ni so ni so. Yes, kuna pesa kwa account, but si ya sherehe. So wewe ujipange na hii so per month.
Iso.
Alafu like the first endorsement I had, nikaona huyu mtoto tukipata hivi, nikimwambia tuende hivi, hata tuanze kununua manguo, nikaambia what most people don't know, na kaambia nunua land, ni mwanamme. Alipata hivi, hata nilimpatia kitu kama 20 Gs, kula. The rest tukanunua land. Ile pesa ingine ya kuja hata I think mimi ni neighbor wako, niliambiwa uko na land huko mali nilinunua. I think you know Kiserian.
Yes.
You're my neighbor. You are my neighbor.
Yeah. Oh, really?
Yes. So kaenda hapo una fence.
Did it make sense to him? Because telling a 20-year-old to buy land anashindwa,
It did not It did not make sense to him. In fact, he was so pissed off. Akashanga, "No, mom, eh? Mita yangu ya kwanza na umeshaanza kunipangia."
Umeanza kuniambia hapa tununue shamba.
Eh? Na by the way, hiyo ilikuwa mita yake ya kwanza. Alijam 'cause yeye alikuwa anataka gari. Sijui anataka, nikaambia gari itakuja. But gari is a liability. Nunua hii. Akaambia, "Sasa tutafanya nini na land? Hatuna ndoo ya kujenga." Nikaambia, "Tulia."
Tulia.
Kaambia mtu akitaka kujenga haujengangi ati wewe umeget do alafu poof.
Yeah, kweli kweli. Unajenga pole pole.
Unaanza, unajua pia anashangaa tu, oh, unaenda pesa ikikuja unaambia, "Leo lori fulani imeangusha mawe." Mawe ya nini? Naambia tulia. When it will make sense to you, utajua it makes sense. Saizi tu anaona tu ati, "Oh, hii imeenda kwa lori ya mawe, hii imeenda kwa lori ya mawe." Anashangaa. Ati, "Mom, do itakam."
Kunaendaje hapa?
Kaambia do itakam, but hivyo hivyo, you'll thank me later.
True.
Alafu unamwambia hivyo, unaambia fanya biashara, ingiza pesa yako hapo, ingia hapa tu hivyo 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 hivyo. Hata ukikaa piga sherehe, mtu atakuja sema wewe ni ngati by nature, haijalishi wewe kuwa ngati, but Ngati maisa.
What's ngati? Imebidi omtiaji.
Mama, sisi maisa.
Sijui kama ni Maisa.
Ni the same. Mimi najua mtu mngati ni mtu mkono birika. Kwa mkono birika watu waone, ah, huyu hata akienda kwa club ana control na chupa moja moja hapo, lakini 'cause I want to believe ukienda club si ati ukunywe mpaka unabebwa, even though ukichoma picha once in a while inaeleweka, eh?
Yeah. Kweli.
But look at the future,
Yeah, look at the bigger picture.
'cause fame huisha na kila siku kuna msanii new anakuja.
Kweli.
So it's ukuje, by the time ikifika, hata nilimwambia chapa nini active nini mziki yako, ikifika level fulani, now be an inspiration, shikilia wengine. Kama ni kukuwa na studio, kuwa na studio, nurture them, show them.
Kweli. Yeah.
Kuna wasanii wengi wajui songwriting, wafunze. Kuna yani it's like build an empire. So by the time hata uko 50 kama mimi hivi, unaangalia msanii wanakuja for advice. Saizi umetoka active nini,
The active field.
Field ya ati, oh, mashows inafika time hata kwa age unachoka.
Ni kweli.
Unachoka, alafu trends mpya zinakuja.
Kweli. Zinakuja.
So wewe unakuwa kwa zilizopendwa.
Kweli. Ajua pia yeye siku moja atakuwa kwa zilizopendwa itakuja.
Siku moja, yeah. Mi nilimwambia saizi, like right now this is his prime time. Maximize, build your empire, na usingoje ati uishe form ndio utoke kwa game. Toka kwa game when it's still hot.
When you're still high.
Yeah. Alafu inabakia mtu akuja, "Ah, huyu alikuwa ule msanii nini nini." Wanakuja kwa studio yako, nunua cameras, si unajua mambo ya videography, anza kunini uko una lease out the equipment, because line yako ni ya entertainment.
Yeah. True.
Let's invest on buying the equipments so that ikifika, ukisema ukifika 35 ama 30 unatulia, unaendelea na nini.
Yeah. Na zile vitu umeinvest sasa They are bringing in returns.
Umeinvest. Usikae hapo tena tuanze kutoa pay bill.
I know.
Pay bill, msaidie, mnakumbuka huyu kijana wa kijana wacheza kawema wewe.
Sasa sisi tena tuanze kumdiscuss, Kweli.
Tuanze, oh, sisi kwa sisi
Oh, Eric Omondi, please saidia Trio Mio.
Ya ngumu. Alafu the worst thing is that why am I making my son invest saizi? Because mama yake ndo manager. Akipotea, do you know, hata nobody atasema Trio alikuwa anapenda anasa, watasema ni mamake alimislead.
So true. It's on you. Watasema ni mama yake. Do you ever have that pressure that you really want him to live a nice clean life, because if anything happened out there watu watasema after all mama yake ndio alikuwa manager wake?
Yes. I normally, that's my biggest fear.
Yeah.
And it's one thing having fear, na another, what am I doing about it?
About it.
So I try my level best, as I said earlier on. Nitamfunza, nitamadvise. But in the long run, decision ni yake.
Kweli.
And then namwombea sana. I pray for him a lot.
Yeah.
So that yeye aliniambia, "Mami, I want to be an inspiration kwa wale watoto wenye, I si book smart, but akona kipawa."
Akona kipawa.
Na kipawa asemi, we're not just talking about kuimba, kurap, kudance, sports.
It could be sports.
Kuna wenye wanajua kupika.
Kweli.
Ushaona mtu mwenye hajasomea uchef, lakini akipika.
Chochote. Kweli. You are amazed at the food.
Yes.
Yeah.
Ukiona mwenye anachora. Because these are some of the artistic whatever nini arts zenye zimesahaulika.
Yeah.
And I'm happy to say that at least now parents wameanza kuangalia.
Yes.
Wamejua my daughter can act. My son ni mnoma kwa football.
Can play football.
Like, I'm proud to say that kwa class ya kina Trio hapa Unity Primary, kwa hiyo class yao, I'm very proud to say kuna Trio ameingia kwa usanii, alafu kuna footballer wenye alikuwa ni wa Harambee Stars wenye wameshinda mamilionea saizi.
Yeah. Yeah. Oh, kweli. Ala.
Oh yes.
Walikuwa classmates.
Amazing.
So I'm trying to imagine headmistress wao anafeel aje, anasema, "Those are my boys."
Must be very proud.
Mrs. Njoroge, najua ulikuwa unachapa kijana wangu afanyi homework.
Very proud. Unity kwa Piburu?
Umoja.
Umoja.
Unity Primary.
Yes.
So you can imagine two people from your class, they've actually made a mark kwa nchi.
Yeah, yani wamebeba bendera ya nchi kabisa.
Wamebeba bendera nini. Yeah.
Yeah. That's amazing.
So hata my son, mimi hata nilikuwa nimesahau huyo kijana wa mami, huyo ni boy wangu tulikuwa naye.
Tulikuwa naye. Does he have groupies? Unajua vile wasanii wanakwanga tu, like saa zingine si unanga tumeinvite wasanii kwa studio yetu tu ni kadogo. Ameingia na wase 20 sha sha sha, mpaka unashindwa, tulieni. Does he have that kind of movement? And ukiwa na au magroupies, you're the one who takes care of them.
Oh yeah. Now the funny thing about my son, yeye ana mbogi.
Ni Tombogi.
Man solo.
Oh, madhako.
Yeye ana mbogi. Hata kuna wimbo anasema, "Trio Mio niko chonjo, niko solo, sina mbogi."
Oh, madhako. Jo. Allah.
Yeye mbogi yake, I won't lie to you, his circle is very small.
Yeah.
'Cause yeah, ukiingia kwa inner circle yake ni mnajengana. And kuna nini I can attest, na hata iko hapo in the open domain. Trio akikuweka kwa timu yake, hata kama si yeye ndo atakunini, atakupatia the connections, utasonga. I can name people but I don't want to name anybody.
Yeah.
Mwenye aliingia kwa brand yetu anatoka kama na brand yake, anapata recognition, and that's what we want.
Yeah.
We want people to grow so that hata if you grow out of, definitely nikianza nini na somebody, kuna point utam outgrow.
Yeah.
But hata ukim outgrow huyo mtu, hata aki outgrow Trio, ana move to greater heights.
Really? Yeah.
So yeye anasema anataka wenye and him is very particular about loyalty. Kuna mafriends wake kama watatu na hiyo ndio mbogi yake, hata wakienda out na those guys can do anything for Trio.
Ni hivyo. Oh.
Alafu hao ndio wanaimbanga word for word muziki yake, yani those
Yeah. Ni watoto mpaka au mabezi yake umewapatia tick.
ni mapatia tick. Hao hata wakikuja kwangu, their mothers wame ati kijana kama niko nao, so hata the parents wanajua when hawako kwao, wako kwa kina Trio.
Wako kwa Trio.
Now hata the mothers will call me and sema, "Nasikia kijana wangu," kama niko nao, niko nao. Yeah.
Okay.
So his circle is very small.
Very small.
And then ina comprise his very close friends na mostly the family.
Sasa huyu na ni last born wako and is growing because he'll be 21 in the next few months, I think a month or so. Do you feel like wa siku moja atakaa mtu aniambie, "Hey, mami, sasa nimekuwa mtu mzima, I want to move out, I want to live on my own"?
Oh.
Does it bother you? You're like, "Hey, manze, mimi nataka tu kuishi tu na mtoi wangu forever, manze."
Najua hata already I feel amekuwa too big for me now.
Yeah.
So that's why I'm letting go. And najua, si ati we've never had this conversation.
Yeah.
Do you know how many times I've resigned as his manager?
Yeah. For real?
At the beginning of this year, I resigned.
Eh? Eh?
'Cause hatukuwa tunasikizana.
Oh, you resigned in protest.
'Cause in protests. Na mpaka hata ninaenda silent, radio silent kwake.
Yeah.
Ninatoka kwa groups zote za family, ninamblock, ananiblock. Yes. Yeah.
Oh, I love it.
Yeah. Na najua itakuja. 'Cause I can't really. Alafu anajua pia atani outgrow. 'Cause maybe where he wants to take his brand, si mahali mi nitampeleka.
Kweli.
So it hurts, but I'm ready.
Yeah.
Akiniambia leo, "Mami, asante kwa mahali umenifikisha,"
Fikisha, now I'm moving on.
I will bow down. Yeah.
Yeah. And you'll give him your blessings.
But I'd really, him being my baby, I'd want to.
Of course.
But ikifika hiyo time,
Kweli.
nitatoka, but I'll still be there. Eh? I'll still be there.
Mama atokangi milele bwana.
Because Unless ajaribu hata akidrain damu yake, my DNA will still, you know.
It will still be there. Yeah. So what upcoming projects are you working on right now?
Okay, right now we want to reintroduce, not at it tuna, we're not going to, most people put it like rebranding, but no, it's not rebranding. We're just reintroducing Trio as a young adult.
Okay.
Because most people still think Trio is a small boy. No. Trio is a young adult, akona akili yake. And we are working on an EP. Hopefully, before the year ends, we're going to drop it. Album, tumekuwa tukiambia watu we are working on an album, mambo ya creativity ni ya ajabu.
Kweli.
Tuko na if I tell you we have more than 25 songs. Leo unasema hii iko ready, but ataamka akienda stage, ame change.
Aseme bado.
Ame change. So unakaa unajiuliza, okay fine. Si basi tutoe this single, kama no, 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 no. Ati kuna kitu, there's something missing. So for the album, his debut, mimi nasikia iko ready.
Na wewe ukisikiza unasikia iko sawa.
It is so ready. Mpaka unajua the way he goes to the interview, alianza kuambia watu, actually we were supposed to drop an album in 2022.
Yeah.
But we're still working on it.
Okay.
Because utafind, and then kuna hata wasanii tumefanya in the album, kuna legends wako featured in it. Because there's a song we've done with Wyre. There's yet another song we've done with Bien.
Okay.
Hiyo kwanza nilikuwa nasema, now that vile Bien ako hivi, tu anaambia hapana, tusiambie ni kama si ni mahungry tunaona ati want to ride with.
Tuitoe sahi.
Na akasema hapana, hii iko na siku yake, na by the way it's ni deadly.
Yeah.
Kuna international collabos zenye I think with international collabos vitu mingi yenye the paperwork ni inakuanga tricky.
Kweli? Like when you did with Wiz, how was it? Yeah.
With Wiz, I was working on with these guys of Jabali Africa.
Yeah.
They're actually the ones who connected us. So the paperwork was a bit easier because lawyer na huyu wanaongea hivyo hivyo, so it was easy.
Oh. Okay.
So when most people think that working with an international artist, unaingia, mnafanya, mmesikizana, how do you know already structures zao ziko in place, and then even their country supports them. Sisi tunakuja hapa, yani kuna, you'll find that the paperwork ndio ina taking time.
Yeah.
As much as the project might be ready, but release, outer release kama paperwork, because uta release hivyo, with their structures they'll pull it down.
They'll pull it down, yeah.
Yeah, and then you have to work with their schedule. Maybe on a field, this is not the right time for their artist to release a particular song.
Oh, okay, okay.
So lazima.
So there's a lot that goes into it before you actually see a collabo with an international artist.
And then another thing, right now we've assembled a band for Trio.
Okay, okay.
So organizers mjue we are no longer going, if you want Trio, ujue saa itakuwa ile ti playback.
Anakuja na band.
Anakuja na band yake.
I love that. I love that.
So those are some of the things this year we've been working. So once tuna reintroduce Trio back to the game, there's going to be a difference. Na hii haitakuwa ati ni band yenye tu, oh, kuna guitarist hapo, sijui nini. No, hii ni Hii we took time to assemble it.
Umeokota sijui nani from all over.
So these are people who actually wana practice na yeye, wana, yani ni band.
And it's a lot of practice.
Yes, ni band ni nini, so that kama msanii wangu anaenda, tunaenda kama band. Ama kama siendi na band, utaorganize kama kuna local nini, tukifika huko lazima tufanye practice now. And then we've identified dancers, tunawaita choreographers sasa, si wenye wana bring in a dance for Trio.
See ati so this is a video vixen.
Hii ndio, no, we don't want video vixen.
Vixens.
In that when Trio earns, they also earn. Ndio hii mambo dansa wetu tunamwona kwa Ile video ingine ile hapana. Tunataka ukijua huyu ni dancer wa Trio, unajua huyu ni dancer wa Trio, huyu ni guitarist wa Trio, ni guitarist wa Trio.
Ni dancer wa Trio. Ni guitarist wa Trio.
So that's what we've been working on this year.
Okay.
Yeah, najua watu wanauliza Trio ako wapi? Ah, he was quiet but working. Si hata amedisappear, hajapotea, he's working.
Yeah, working quietly. And when it's ready, we shall see it.
Quietly, yes.
Wow.
Ala tumeanza saizi, tumeanza ku release projects zake, we are doing it back to back.
Okay. Hey, amazing, man. I've enjoyed talking to you, Irma. You are such an amazing manager.
Asante sana.
Truth is, mimi wakati nilijua Trio Mio mama yake ndio manager, mi nilichukua kama vile a mother son relationship tu vile inakuanga, akisema huyo mother hata kweli ni nini, yuko na hizo does she have the profession to actually manage? Kasema, "Ah, huyu anatembea tu na mtoto wake." Then now when I talk to you and everything that you have instilled in your son, then now I see why Trio is the way he is. Hautawahi kumpata kwa noma yoyote, and especially at his age when there's so much pressure to be and to change and to conform to what everyone else is doing. I don't see that. I've never seen him trending for wrong reasons, and now I see why. Even everything, yani kila kitu naongelea, I'm just like, this lady knows what she's about. So you have done such an amazing job with your son.
You're trying, every day is a learning lesson. Because, yeah, most people, I've actually seen people trolling me. Wanasema, huyu mama, ati, oh, Trio saizi lazima afute manager wake. Kaambia, okay, fine. People will talk out of ignorance. Hawajui how we work, how we are moving.
True.
And I don't blame them. Unajua, idlers lazima waongee.
Kweli.
Wakiongea na sisi tunaendelea. That's what nini my brand iko. We work, tunasikiza criticism zao. There are times my son anakuwa trolled, anakasirika. By the way, he's human, he gets trolled na it gets to him.
Yeah, true.
I'll be a liar nikisema ati it doesn't get to him. It does get to him, but uzuri yeye husema tu ni sawa tu. Ati wacha mi hiyo ni amenga, mi nitawajibu kwa kazi yangu. And akaambia, "Mom, mimi vile nilianza hii nini mboka sikuwa najua watu, hata hakuwa najua ati ata blow, na vile ali blow, it's a blessing." And anafanya mziki yake for himself na his fans and loyal fans. Sijui kama unasikia akisema loyal fans.
Yes.
You'll be surprised, Trio hata akikuja, unajua you'll find artist wengine wakifika kwa mahali wanacheki ati, oh, ati gig there's an event, wanakuja wanapata the crowd si umati kubwa. Unaona mtu anapanda stage aka demoralize. Trust me, my son anasemanga hao ndo wananiaminia. So he goes, he gives his 100%.
Kweli. He gives his all.
Anasema, "Mam," unajua sasa mimi nakaa naambia, hebu tutulie kidogo, naambia ama tufanye nini? Naambia, "Mam, hao si hao ndo wamekuja, si hao ndo wamelipa, hao ndio watu wangu, hao ndo wananiaminia."
Hao ndo watu wangu. Yeah.
So him, he does it, one, because he loves whatever he's doing, two, for himself, alafu three, mafans wenye anamwaminia.
Hey, jamani, I'm very impressed. I am very impressed by what you're doing, what he's doing, even for himself. Mwambie namtakia kila la heri. I know he'll come to this show one of these days. Let him work on his projects. When he's about to launch, he can come and talk about his different projects here. So thank you so much. And may God continue to bless the work of your hands, the work of your son, that he'll be one of those people that we will always talk about in history and say, kuna kijana, he came up and he has done amazing things for this country and for the entertainment world.
Thanks for having me. Amen. Amen.
So thank you so much, Irma.
Thanks for having me, Jack.
Nimefurahi sana. Nilikuwa najaribu kutaja jina yako, niko zile za Irma Sophie Sakwa.
Irma.
Wewe ni wa Uluyani?
Ndo Mluya.
Wewe ni Mluya?
Mimi Mluya.
Mluya wa wapi?
Kakamega, Shisiru.
Oh, Ala!
Huko kwa kina Daddy Owen na Huko.
Kwa kina Daddy Owen.
Yeah, I think he's my second cousin.
Ah, okay.
Yes.
We've had him on this show.
Oh yeah. Endo muulize kijana wao.
Nitamuuliza kabisa. So thank you so much for gracing our show and just giving us a glimpse of what it is just being in the world of managing an artist and an artist who is also your son.
Thank you.
So asante sana. Guys, it's been amazing.
Thanks for having me.
It's been amazing conversations with this lady. Last question, by the way. How do you deal with trolls? Wewe mwenyewe? Because yani ukiingia, of course, you entered innocently saying you want to lift your son in this gift that he has. Then unapata watu kabisa wameingia pale kwa social media na wanakutroll. How do you deal with it?
At first nilikuwa nawajibu. Yaani,
Ukirusha na rusha.
Unarusha narusha. Alafu the strange thing, ati naandika hivi tididididi. My son ana delete. Imagine, it used to get to me, naambia, si wacha niwapashe. Naambia, mom, ati kaambia au kwanza ati unajua hii au nani market. Ati hakuna mtu mwenye anaongelea mtu vibaya kama aoni mali unaenda. Nakaambia mami, hata usijali. Ati wacha let them keep the conversation going.
Going.
Kama mtu anasema wapi Trio, huyu aliisha, sijui, alafu mwingine sijui ni kama wananiongelelea. Sana ambao wananiongelea. Kuna mwingine anamtusi about his nini facial features nini nini. Pia mimi tidididididididi. Alafu imagine my son deletes all my nini.
All your responses. Anakuambia tena nayo.
Akiona kama ni mzuri. The only responses naonanga naachanga nikiweka these fire emojis, nikiclap hizo na naacha. But nikipasha mtu, delete.
Hataki.
Mpaka naambia, so wacha pia once in a while wacha nipashe.
No, he's a bright guy.
Because me, I won't lie to you. Mimi, they call me, wananitanga short fuse because inaniuma. So nashanga why, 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 why? Au unasikia zingine wanaambia si pia jaribu muziki aone kama it's by the it's not easy.
No, it isn't.
It's not easy. Hatu toke alafu blow, alafu maybe you've taken time to do, alafu unaona tu just one person hata hujui mali amejificha. Anakutumia tu kitu inachafua mood yako the whole day. Mimi inauma, sitakudanganya.
Najua na sana sana kwa mama kwanza, mama mzazi, unasema si mimi mtanifanyia hivyo mtoto wangu, nitawajibu mimi mwenyewe. Yeah. Sawa sawa, thank you so much. So kama kawaida kwa hii show yetu, tunakula, tunapenda kula. Sasa twaenda kula.
My eyes have become big.
Your eyes have become
Mluya na food.
Na tunywe kitu chochote utakacho. Hapa hamna boundaries. Wewe ukitaka vodka ipo, ukitaka whisky ipo, ukitaka ipo. Chochote kile twende. I mean, that is the best way to end this show. Na sisi ni Waafrika, kwa hivyo kwa Mwafrika ukija na usile, jamani, utaenda kusema ha, huko tulienda tukapata Walinikalisha njaa.
Walinikalisha njaa.
Kwa hivyo hapa tutakukalisha njaa na usalimie Trio sana.
I will.
Mwambie mtoto wangu bado shabiki wake sana. Hata jana usiku kabla tukutane na wewe, nikamuuliza Zola, what do you think about Trio Mio? Akaniambia he's hot. Nikamwambia, you think he's still hot?
Wow.
Yeah, Trio Mio is one of the hottest artists.
Okay.
Akaniuliza why, nikamwambia I'm going to meet his mother.
Nice, nice.
So he's a big fan of Trio. And thank you so much for just being here.
Thanks for having me.
Thank you guys so much. This has been an amazing conversation. Nimeenjoy sana kukaa hapa na Irma, who is Trio's manager and Trio's mother. So now kama kawaida tunaenda kusosi, crew mtakuwa mnatuwatch tukikula.
Where?
Da-da-da-da. Ooh, nice. Oh my gosh. Is this fish? Oh, thank you so much. So this is fish, there's rice, This is like mixed dish.
Yeah.
Okay. And what is this? Is chicken.
Chicken.
Chicken broiler and saute.
And saute.
And this one is wet fried fish.
Okay.
Yeah.
Na supu. Oh my God, this is going to be a beautiful day.
Awesome. I'm already.
Ndio sababu navaanga dera. Mimi ikifika saa ya chakula ni dera. Sitaki vitu za kunibana. Karibu sana Mama Trio jamani.
Asante sana.
Hey.
Chakula.
Chani so.
And what is this? Is tumbukiza.
Hey.
Tumbukiza goat.
Oh wow. Oh, with the soup.
Jaza meza, kwani iko nini?
Oh guys. Tukiwalika show kujeni. Kujeni show, angalieni vile tunaishi vizuri hii Nairobi.
Fish.
Do you eat fish?
Yes, I do.
Oh, nice, nice. Oh, very nice. Very, very nice.
Sijui nianze na fish, sijui nianze na
Na switch.
Yaani hapa hata unachanganyikiwa.
Nilikuwa kwa Jackie na switch.
Nachanganyikiwa kwanza. Si ametupatko.
So you guys feel free to cut at whatever point.
Maliza sasa.
Ndio tuweze ku feel free kukula pia.
Kuja tu. Iko sawa. Njoo.
Alulu ndio ugali yako.
Oodles. Sini Oodles.
Yeah.
Thank you so much to Oodles Gardens. You guys have welcomed us so beautifully here. You have a beautiful place. So you can be sure that we will definitely be back. Thank you so much. Thank you for watching the Netwalking TV. I've been your presenter, Jacquey Nyaminde, with the one and only
Irma Safia Sakwa, aka Mama Trio.
Hapo sasa. Nyama choma ndio inakuja. Alelelelele.
Oh, we.
Niliwaambia chakula iko hapa mwezi maliza Alulu. Kuna jamaa hapa kwa ishu anaitwa Alulu. Akiona chakula anaanza kuwa na wasiwasi. Tutashiba kweli. Today I got you.